Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa wa Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na UBC. Magyezi ni mtangazaji wa leo. Mvua imepunguka nchini mwetu. Tukitazama kwenye sinamu zimepigwa kwa Uganda zinaonyesha kwamba tulikuwa na sehemu za mawingu sehemu za kaskazini mwa nchi, lakini wakati wa alasiri tulikuwa na mawingu kuenea kwa eneo la kuzunguka ziwa Victoria. Tukitazama kwenye zile zimepigwa kwa Afrika zinaonyesha kwamba shinikizo la jua ambalo linakaa kwa bahari la Atlantika imepunguka kwa nguvu na kuletea mkanda kuenea kwa eneo kubwa. Wacha tuone kesho asubuhi tunatarajiaje. Kuzunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mawingu. Sehemu za Kabale tunatarajia hali ya mawingu, lakini sehemu nyingi itakuwa jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia kuzunguka ziwa Victoria hali ya mawingu, sehemu za Kabale mvua ya rasharasha, lakini sehemu nyingi ya nchi itakuwa hali ya joto. Sehemu za Kotido tunatarajia 34 hali joto, kuzunguka ziwa Victoria 28, alafu sehemu za Kabale 27. Wacha tuone kwamba miji kadhaa duniani tunatarajiaje. Sehemu za Addis Ababa tunatarajia mvua ya kali pamoja na radi. Nairobi itakuwa mawingu. Sehemu za Moscow tunatarajia hali ya theluji na hali joto ya nyuzi 2. Asante kwa nasi, tuonane hadi mwingine. Kwa habari zaidi tunimieni kwa anwani zetu ambao kwenye mtandao. Asante sana, kwa heri.